Hello, hello, hello guys. It's a boy Saimo. Are you okay? If you are okay, comment hapo kwa comment section tuambie you are okay. Na kama uko okay basi, ingia comment section tuambie you are not okay, tukupigie live maombi na Mungu atatenda. Na kama uko okay, God bless the nature. So as you can see guys, bado niko Nax, niko Nakuru bado. Unajua nani naendelea kufuata ile yenye Angel Monica alikuwa ameniambia ile maagizo masharti kwamba nisiweze kuenda haraka haraka, nisiweze kuwa na haraka ya kuenda Kakamega juu kwa sababu nimesikia Rose ni mgonjwa. Nianze nikuwe na haraka kwenda Kakamega kwa sababu kuna ajali imepangwa pale kwa njia ya kutoka Nakuru kwenda Naivasha. So nafaa nikae kwa maombi kabla niende kule ndo ni avoid hizo ajali. So guys, bado niko kwa prayers, niko kwa prayers na niliweza kupata, thanks to the Lord, kwa sababu niliweza kupata Chris. Kitu inafanya nisiweze kuleta kwa screen, Mtume Oktoto plus Angel Monica walisema nisiweze kuonyesha familia yangu kwa screen kwa sababu sasa and familia yangu iko under attack. So mimi kitu nawapea ni kufanya kuwapea kitu kama update, unaona? Vitu zingine naweza kuficha kwa sababu hiyo ni maagizo ya Angel, si ndio? So guys, take a minute, take a minute, take a minute, subscribe to this channel and share. To share hii video to share walai. Hii video yenye tuna nani to share, ndo at least prayers zinakuja kwa wingi, unaona? Ukishare hii video iende watu wengine wengi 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 zaidi, ndo prayers zinaendelea kukua mingi zaidi zaidi, unaona? Cameraman ambia Beryl anyamaze huko nyuma. So okay guys, usishangae Beryl ni nani huku Nakuru na stay kwa kina Beryl. So Beryl, pia mimi nimeavoid kuweka Beryl kwa scene, kwa set. Kwa nini? Kwa sababu unaona the moment sasa anaanza kuattach na mimi sasa anaanza kama kufuatiliwa fuatiliwa. So anahitaji mtu mwenye ako very prayerful na very strong. So guys, leo guess who visited? Kuna mtu amevisit today na I think most of you mnamjua. Tulikuwa na yeye tukiombea, unakumbuka venye tulikuwa tunaombea Junior? Junior venye alikuwa msick, tulikuwa na huyu mtu kwa OC. Si Salim, wengine wanaanza kusema ni Salim. Si Salim. Tulikuwa na, okay, ni pastor. Tulikuwa naye kwa nani ya, tulikuwa naye kwa venye tulikuwa tunaombea nani, tulikuwa tunaombea Junior kwa OC na Junior akaweza kupata kupona pona kulingana na maombi zake. Sasa hii nimesikia pia na sijui anahitaji tu dawa, lakini ni sawa. Mwenyezi Mungu aendelee kumpigania. So tuendelee kuombea pia Junior, hiyo familia ya kina Dangulo, unaona? Familia ya kina, they are family. Unajua sisi tunakuanga family na kuanga na brotherhood. So tuendelee kuombea hiyo big family at large na itakuwa sawa. So mgeni wetu wa leo, karibu, karibu, karibu mgeni. Karibu. Mnangoja kumuona? Dakika moja tu anakuja. Karibu, karibu mgeni. Yes.
Amen, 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 amen.
Ni aje Pastor Ken?
Amen.
Umefika huko Nakuru leo?
Nimefika Nakuru leo. Nimefika Nakuru.
Najua tu ni kama ni 2 hours drive, si ndio? Kutoka Nairobi. Nijua nilisikia ulikuwa Nairobi.
Yeah, ninashukuru Mungu. Yeah, nimetoka Nairobi. In fact nimetoka Nairobi usiku.
Yeah.
Lakini bado ili kitu kama saa 10 asubuhi. Ya sasa ninashukuru tu Mungu na ninaamini ya kwamba Mungu ametutuma mahali hapa.
Yeah. Yes.
Kuna sababu Mungu amenileta mahali hapa.
Yes.
Yeah, yes.
So kitu ya kwanza najua mafans wanakujua. By the way, thank you sana kwa sababu nimeona umekuwa ukikuja kwa services za Messenger na pia umefanya, kuna mama fulani alikuwa msick, alikuwa amekuwa theater room na maombi plus na Mungu ikafanya maneno pale, unaona?
Yes, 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 yes. Yes. Oh my God.
So shika tu usalimie fans, waambie wenye wakujui, unawaambia wewe ni nani na wenye umefika huku.
Oh my God. Hello, praise God, praise Jesus, praise Jesus. Yeah, so kwa wale watu ambao hawanijui na hata kwa wale watu ambao wananijua, ya bado nitasema tu jina. Kwa majina naitwa Pastor Ken. Pastor Ken mimi hapa Ya, najua ya kwamba kuna watu ambao wameshaniona kwa YouTube, wengine wakaniona kwenye TV stations. So ninashukuru tu Mungu. Sasa leo hii Mungu amenifikisha mahali hapa. Ya, so mimi ndiye naitwa Pastor Ken na ninaamini ya kwamba Mungu atakupigania mahali popote unasikia hii sauti, uwe kwa nyumba yako, uwe unasafiri, wewe ambaye unagonjeka uko hospitalini, wewe ambaye ndoa yako imeharibika, oh my God, wewe ambaye kazi yako imekamatwa na wachawi, katika jina la Yesu Kristo, mahali popote unanitazama, uwe hapa Kenya, uwe Tanzania, uwe Lebanon, Burundi, Canada, Norway, United States of America, oh my Jesus, Saudi Arabia, mahali popote huko, ningependa kukuambia ya kwamba kuna Mungu ambaye atakupigania.
Amen. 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 Yesu Kristo. Amen. How are you?
Wewe haulali usiku, mandoto zinakusumbua, unarudi shuleni kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, hizo mandoto tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Unashika pesa haijai kukusaidia, ninakuona mahali hapo in the name of Jesus.
Yes. Yes. Jesus Christ.
Wewe ambaye unasumbuliwa na madeni, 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 madeni kwa maisha yako, ukipata pesa, pesa haikusaidii.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu ninakuombea hiyo deni itaisha kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Yesu Kristo. Amen. Yes. Yesu Kristo.
Navunja kila manera imekukamata kwa familia yenu.
Yes.
Wewe ambaye mtoto wako wakienda shuleni wanasumbuliwa na mapepo Illuminati wa mashuleni, in the name of Jesus, nakataa hiyo roho, haitakuangamiza na haitakukula na familia yako kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus.
Yes. Jina la Yesu Kristo. Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo. Hivyo tu basi, ya hivyo tu ninashukuru tu Mungu. Wewe unanitazama na ukiwa hapo na ungehitaji tu namba yangu ya enda tu kwa YouTube channel yangu hapo kwanza, wanaweza subscribe.
Yes. Waambie inaitwa aje?
Inaitwa Pastor Ken. Pastor Ken. Yeah, and mahali yes.
Teka link. Teka link hapo kwa comment section, first comment pin na niweke link.
Yes. Yes, sababu ninaona watu wanahitaji usaidizi sana. So utapata tu namba yangu hapo, wanaita kwa bio ama bio.
Bio, kwa bio, bio.
Oh yes. Utaenda tu hapo kwa bio ama
Uniulize.
utaitisha namba yangu alafu utapewa, sababu Mungu anafaa kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.
So guys, huyu ndo mgeni tuko naye leo. So hapa unajua kumechacha, ni maombi, maombi bila kubembeleza. So guys, mimi kwanza na appreciate by the Pastor Ken.
Yes.
Unajua wewe ni mtu, you are just one call away, unaona. Wewe, mimi sija kutumia fare, wewe umekuja tu na fare yako, unaona.
Yes.
Hiyo ni kitu mimi naona nyewe wewe unapenda kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nilikwambia hii familia ya mtume imepita hivi hivi, nikakuongelesha kidogo na ukaamua wenyewe ukuje.
Yes. Yes.
Venye ulisikia niko Nakuru na Nakuru ni karibu na Nairobi, ukasema tu utaweza tu kama 1000 yako ufike huku na kurudi, unaona.
Yes.
Hiyo ni kitu mimi sifai kuchukulia mzaa mzaa, ndio.
Yes. Yes.
So Pastor Ken, mimi niliweza kupata nani, sasa tuko under spiritual attack.
Yes. Yes.
Na hii spiritual attack ni unapata familia, unakumbuka mtume mtoto alienda ku relax kidogo, unaona. Mtume mtoto alienda ku relax kidogo, but alikuwa anapinga Maxwell, unaona.
Yes, yes, yes.
So alimaliza Maxwell, na sasa Maxwell venye alimaliza, brother yake amekuja revenge, unaona. Brother yake anaitwa Miami. So amekuja kuinda familia yangu sana. Na that's the reason mpaka unanipata hapa Nakuru, unaona. So Maxwell amekuja kuinda familia yangu sana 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 sana. So alikuja alisema anatupangia line. So alisema first hand ni Chris, alafu second anataka kumaliza Rose, alafu third akuja amalize mimi, alafu amalize na mama yangu. Sisi ndo hiyo generation yetu nishe kabisa isikuwe na uombezi, unaona. So hapa ndo kwa sababu mimi nataka people of God like you, mnakuja mnaniweka kwa maombi, unaona, kwa sababu hii jana unapata sija ni rahisi, ni vitu inataka maombi na prayer, si ndio? So that's why nimekuita hapa, na mimi nataka yenyewe tu nisaidie. Mungu amesaidia, Plus the help of Angel. Sahi unakumbuka Angel Monica?
Yes.
Angel Monica alitokea na yeye ndo alikuwa ananiguide through hii kila kitu, unaona? Juu nani sahi ako absence, ni mtu wa mtoto. So Angel Monica alikuwa anatokea. Sasa hivi mimi bado nahitaji tu hizi mambo za watu wenye watu wa Mwenyezi Mungu, watu ma preachers kama wewe wakuja wanaendelea kuniombea na tu ndo nimalize hii. Juu saa hii nani Rose sister yangu amedungwa virus, unaona? Virus huko Kakamega, amedungwa virus inaitwa amedungwa virus, lakini hiyo virus washaminject pia na antidote positive, unaona? Sasa hii ni venye mtu Angel alikuja akaniambia sana nafaa nitafute antidote. Antidote ilikuwa neutral, si ndio cameraman? Antidote neutral. Ni inject, muinject antidote neutral na ndo niweze kumsaidia. But nikasema naweza enda kesho, nikamwambia venye alikuja jana nikamuuliza kama naweza enda like leo sasa, unaona? Akaniambia nisikuwe na haraka kwa sababu hii ni vitu za spiritual. Washaandaa ajali. Sasa nataka uniombee hizo maroho za ajali hapo kwa njia. Juu alikuwa ameandaa majali, nikitoka na nikienda huko na nini nipatane na ajali pia mimi nikufe. So unajua mimi ndo kama stronghold, juu mimi ndo niko at least prayerful, unaona, kwa hiyo familia. So nataka wakinimaliza ndo wamalize mpaka hiyo nani. So nataka pia tu tuimbe wimbo, uniimbie, utatuongoza wimbo moja tu, alafu maombi ukivunja vunja hizo maroho za ajali nini nini kwa njia. Alafu ndo pia ombe, ukumbuke kuombea pia nani mama yangu alikuwa msick, na pia uombe Rose juu ya shida yake ya hiyo virus.
Niombe Rose.
Rose pia hiyo shida ya virus.
Oh, ameshikwa pia na virus.
Sasa yeye ndio sasa wamemweka virus, wammalize.
Oh. Oh. Kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ameshindwa.
Amen.
Shetani hauna uwezo na mamlaka.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ulikuja kuiba na ukakuja kudanganya na ukakuja kuua.
Bomoa.
Kwa jina la Yesu Kristo hautaua Rose.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo hautaua Rose.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah.
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Oh my God. Ni wewe.
Yes.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe.
Hey.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe.
Hey.
Unajali, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Uinuliwe, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani. Oh, yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani. Oh, yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani. Oh, yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani. Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba.
Angalia
Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba.
Angalia
Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba.
Angalia
Oh, sisi wana wako tunakuhitaji, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Wanaogonjeka wako.
Mbele zako, angalia Baba.
Waponye Yesu. Angalia Bwana.
Wasio na kazi wako mbele zako, angalia Baba.
Wape kazi Jehova. Angalia Bwana.
Oh, sisi wana wako tumekusanyika, oh, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Yesu angalia Baba.
Angalia Bwana.
Yesu angalia Baba.
Angalia Bwana.
Mesia angalia Baba.
Angalia Bwana.
Jehova angalia Baba.
Angalia Bwana.
Yesu angalia Baba.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Jehova angalia Baba.
Angalia Bwana.
Yesu angalia Baba.
Angalia Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, wewe ndiye Mungu ambaye unaweza.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Wewe ndiye Mungu ambaye unajali.
Katika jina la Yesu.
Wewe ndiye Mungu ambaye umenileta hapa.
Yes.
In the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, Jehova Jire mfalme, Jehova Jire Bwana, Jehova Jire Yesu, Jehova Jire Baba, ninakuita mahali hapa mara nyingine tena, upate kuonekana, upate kuonekana, upate kuonekana, upate kuonekana, upate kuonekana, upate kuonekana, jina la Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus. Yesu Kristo. Yes. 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 Amen. Yes. Onekana Yesu. Onekana Baba. Onekana Jehova. Onekana Yesu. Onekana Yahweh. Katika jina la Yesu. Shindwe.
Shindwe kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus.
By the blood of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hauna uwezo na mamlaka.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
By the name of Jesus.
Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jesus.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ. By the name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka in the name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus.
Hauna mamlaka in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Hauna mamlaka in the name of fire by the name of Jesus.
Fire ya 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 ya. Fire ya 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 ya.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Fire ya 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 ya. Fire ya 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 ya.
Jina la Yesu Kristo.
Fire ya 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 ya.
Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ.
Chomeka kwa jina la Yesu.
By the blood of by the blood of Jesus Christ.
Chomeka. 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 Fire ya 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 ya. Fire ya ya ya.
Katika jina la Yesu. Hauna mamlaka Kristo.
Fire ya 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 ya. Fire ya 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 ya.
Katika jina la Yesu.
Fire ya ya ya.
Hauna mamlaka.
Fire ya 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 ya. Fire ya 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 ya.
Hauna mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo.
Fire! Jesus!
Amen. Amen. Amen katika jina la Yesu Kristo.
Oh my God.
Kuna ni kupambana guys. Guys, huko ni kupambana sana.
Huh?
Sasa Pastor Ken, hizi ndio vitu mimi napitiaga kila day, day in day out. So nashindanga na sasa niko bado nataka tena uniweke kwa maombi kuhusu ile ajali. Unajua pia wameplan ajali. So uniweke kwa maombi kuhusu ile ajali.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, wewe uliyeniita mahali hapa, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo hautaniacha kamwe, hautaacha hii familia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. To Kristo.
Kila mateso, kila shida, mahali shetani amewapiga vita, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba mfalme wa amani ukawashindanie, ukawashindanie, ukawaonekanie kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yesu Kristo. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. La Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, navunja kila nira na kazi ya shetani kwa jina la Yesu Kristo.
Katika by the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
In the name of Jesus, by the blood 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 of Jesus, ikaoshe hii familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yes, yes, Jehovah. Yaosha Jehovah. Amen. Katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikaoshe hii familia, damu ya Yesu, damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 The name of Jesus. La Yesu Kristo.
Mahali popote Jehova, kwa hiyo safari Jehova ukawatembelee, hiyo safari ukakuwe pamoja nao, hiyo safari Jehova ukawaonekanie, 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 ukawashindanie, ukawashindanie, ukawashindanie kwa hii ajali Jehova Jire, nakataa, nakataa, nakataa mipango ya shetani, mipango ya emergency ya shetani, in the name of Jesus.
Yes. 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 Amen. Yes. Onekana Yesu. Onekana Yesu. Onekana Yesu. Onekana Yesu. Shindana Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Hey. Maroza ajali vunja. Yes. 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 We scatter. Yes.
Majali barabarani nakataa, nakataa, I scatter, I scatter, I scatter every ajali in the name of Jesus, in the name of Jesus.
We scatter it. We scatter it. Nakata. I scatter it. Katika jina la Yesu. I scatter in the name. Yes. Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo.
Not your portion, not your portion.
Yes. Yes.
Every ajali, not your portion.
Yes. Amen. Yes.
Kuumia, not your portion, not your portion, not your portion.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Yes.
In Jesus' name we pray.
That's mighty name. Amen.
Thank you, Jesus.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Baba, naombea Rose.
Yes.
Mahali Rose yuko.
Yes.
Jehova mfalme wa amani.
Yes.
Kila virus haitamuua.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kila magonjwa haitamuua.
Yes. Amen.
Umeandika kwa Biblia yako.
Yes.
Jehova, tutakanyaga waliokuwa na amani, waliokuwa na imani, waliokuwa na imani watakanyaga hata vichwa vya nyoka haitawauma.
Yes. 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 Yes.
Jehova Jireh, kutana na Rose, kutana na Rose, kutana na Rose, kutana na Rose, muonekanie, mushindanie kila virus kwa mwili wake, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Amen. Yes. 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 Yes.